Sema leo nafunguka.
Mafungu.
Hem, tuambie shuhuda. Shuhuda hiyo. Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda. Hem, tuambie jina lako unaitwa nani?
Naitwa Boniface Naftal.
Boniface.
Yes.
Hem, tueleze ushuhuda wako.
Nilikuwa nimeokoka, nikawa ninafanya kazi kule Kenya chini ya mtumishi fulani, na ikawa kuna mambo fulani ambayo nilipitia ambayo yaliweza kunizuia.
Ndio?
Nikaja kwenye huduma hii, nafikiri ni mwaka jana nilianza kuhudhuria, na nikawa nikija ninahudhuria mahali hapa.
Ndio?
Nikafunguliwa na mtumishi hapa akaniambia kwamba kuna mambo yanakwenda kutendeka kihuduma, na kweli nimemuona Mungu kwa sababu nimeanza kumtumikia Mungu tena. Na ile biashara ambayo alikuwa amenitabiria hapa, sijawahi kutaka kutoka Kenya, na nimekuwa nikitamani kutoka pasipo kuweza.
Ndio?
Lakini jana nilipokuwa ninasafiri kurudi, nikasikia himizo ya kwamba siwezi kufanya biashara Kenya, lazima nije hapa. Kuna siku nilikuwa na mke wangu hapa, akawa ananiambia kwamba nimeona nikiwa na mtumishi na manga, akiniambia uza hiyo pikipiki uko nayo, anza hii biashara. Na mimi nilikuwa nafanya biashara ya pikipiki kule ninatengeneza, lakini sikuwa naona mafanikio.
Ndio?
Hivyo ninataka kuambia tu ya kwamba katika huduma hii kuna uwezo wa Mungu. Nimeishi maisha ya kung'ang'ana, nimeishi maisha ya kuteseka. Mwanaume mzima ninapata pesa hainisaidii. Nakumbuka nilitoroka nyumbani mwaka wa 2001. Na wapendwa, usikimbie dhambi. Kilichokuwa kimenitorosha ni aibu.
Aibu.
Na hiyo aibu ikanitesa. Kila ninapokwenda nikisikia watu wanaiongea, ninasikia uchungu, na haikuwa ikuniacha mpaka nilipokanyaga hii madhabahu. Na ninaamini ya kwamba Mungu wa madhabahu hii, He is going to do greater thing in my life. And I believe that all things are going to change.
Oh.
Believe in God in this service and you will never be the same again. You are going to change your life if you believe in this altar. I believe that you are going to turn your world around.
Hallelujah.
I believe that He is going to do greater thing in your life. Nikiwa kwenye gari nikawa ninasikia kwamba kwa nini usirudi nyumbani? Kwa nini usijaribu tena pale ambapo Mungu amekuweka? Nimeishi maisha ya kutumikia watu wapendwa. Nimeishi maisha ya kufanyia watu vibarua. Nimeishi maisha ambayo hayakuwa na thamani. Lakini madhabahu ilifanya mara ya kwanza mwanaume mzima kushika milioni 2.5 ilikuwa aibu. Lakini mahali hapa neno liliongelewa na ikatendeka. Ijapokuwa ni hadithi kwenye masikio yako, lakini mimi ninaamini inawezekana. Ninaamini hata kama kile kilichonenwa hakijatimia chote, kiko njiani kutendeka. Na ninaomba wewe unayekaa hapa, wacha kuishi maisha ya kawaida, wacha kuishi maisha ya kuzoea hii madhabahu, na Mungu atabadilisha maisha yako. Ninachopenda kushuhudia ni kwamba Yesu Kristo anatumia hii madhabahu na anaenda kutenda jambo kubwa zaidi ndani ya maisha yako na yangu. Amen.
Oh, mpeni Yesu makofi mengi. Ona, ndugu analia machozi, aibu. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukimbizwa na aibu. Yaani unaishi maisha ya aibu. Unaitwa mwanaume, hela huna, bado kuna maneno yanakupiga. Anasema alipofika hapa ndio Mungu akaanza upya. Upya. Point kubwa hapo kwamba usizoee nini? Madhabahu. Usizoee madhabahu. Hem, tuambie sasa hivi unajionaje? Yaani unashika fedha vizuri,
Kwa kweli kiwango kidogo cha pesa ninachokipata nimeona kikifanya kazi.
kinafanya kazi
Nimeona kikifanya mambo mawili matatu kwenye jamii yangu, jambo ambalo halikuwa linawezekana.
tofauti na nyuma vile ulivyokuwa. Peni Yesu makofi mengi. Inua mikono yako juu ni kuongezea upako zaidi, neema zaidi. Na wewe inua mikono yako huku mbele, tumuombee ndugu zaidi. Baba, asante kwa kumuondolea aibu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai,
We cannot see. He will make a way for me. He will be my God.
apewe nguvu ya kwenda kwa spidi, wala hata kaa rudi chini.
Holy Ghost into his Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Strength for you today.
Peni Yesu makofi.
He will make a way.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
He will make a way.
Simama juu. Bwana akubariki sana. Kuanzia leo Kuna giza limeondoka juu ya maisha yako. Utakuwa na kibali ambacho hukuwa nacho huku nyuma, na utafanya mambo makubwa zaidi. Rudi tena kwa ujasiri. Amen. Hallelujah. Unajua hakuna mtu anapenda kufeli au kuanguka. Ukiona mtu ameanguka usimcheke wala usimdharau. Maandiko anasema akianguka kuna kuinuka tena. Kuinuka nini? Tena.